Yes, ile issue ya Nay wa Mitego kuwataka wasanii wanaokwenda Marekani kupiga shows wawe wanarekodi na kuonyesha zile kumbi ambazo wao wanakuwa wanafanya show zao ama club wanazokwenda, imeleta kama matumaini hivi, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba ziko tour mbili za wasanii wakubwa kutoka Tanzania, na msanii wa kwanza ni Harmonize ambaye sasa hivi yeye tayari yuko Marekani kwa ajili ya tour yake, lakini mwezi wa 10 pia tutaishuhudia tour ya Diamond Platnumz ambaye naye kuna miji mikubwa kutoka Marekani ambayo atakwenda kufanya shows kwenye tour ambayo imeandaliwa ambayo itamfanya Diamond Platnumz kuwa Marekani kwa huo mwezi wa 10. Hatujajua ni mpaka mwezi wa ngapi yeye, lakini kwa upande wa Harmonize yeye tour yake ni ya miezi miwili. Kwa hiyo mwezi wa 9, wa 10, wa 11 mwishoni ama wa 12 mwanzoni, Harmonize atakuwa amerejea nchini. Nataka nikufahamishe kitu ambacho kimevuruga sana sasa hivi kwenye social media. Kumechafuka vibaya sana kuhusu show ya Harmonize na Chinga. Wengi tunamfahamu kama Ibra ambaye yuko chini ya lebo ya Kondegang kwa Harmonize, na kusanua sasa hivi what's happening pande za Ohio kule Columbus Marekani, ambapo Harmonize amefanya show yake ya kwanza ambayo mwitikio wake kiukweli ndo nataka nikufahamishe sasa hivi. Lakini cha kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze hilo neno, alafu kuna alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa mara baada tu ya sisi kukuwekea habari yoyote ile mpya. Yes, let us go back to the business. Show ya Harmonize na Ibra ndani ya mji wa Ohio imebuma vibaya sana kutokana na idadi ya mashabiki wa Harmonize kuwa ndogo kupita maelezo. Umeona? Taarifa tulizonazo ni kwamba ile klabu inasemekana inaweza kuingiza watu wasiozidi 1000. Yani watu 1000, manake kwenye muonekano wa hii video wangekuwa ni watu wengi sana ambao pengine tusingeona hizi space ambazo sasa hivi unazitazama mubashara kupitia Mwanza Digital. Sasa hatufahamu kitu ambacho kimefanya failure kwenye hii show ni nini, manake maswali yako mengi sana kwamba inawezekana promotion haikuwa nzuri, inawezekana ni failure kutoka kwa promoter ambaye amefanya kazi ya kupromote hii show kwa upande wa Marekani na sehemu zingine. Umeona bwana? Sasa njoo kwenye comment alafu zungumza na sisi, tuambie tu kwamba unahisi maandalizi ndo yalikuwa mabovu mpaka kupelekea Harmonize kufeli kwenye hii show ambayo ameifanya pande za Columbus pale Ohio nchini Marekani.